Alafu chengine siwezi kumshauri bwana wewe, hebu muoe Zuchu, siwezi. Sikuweza kumshauri wakati wa muoe Wema, sikuweza kumuoe Penny, sikuweza. Yaani wale wote wa Diamond waliopita na mimi nilikuwepo miaka yote hiyo.
Ay, oya. Well, ni exclusive interview, tuko na Mkubwa Fella katika Bongo Flava Lunch. Leo ni Bongo Flava Lunch, ni kitu ambacho hakijai kutokea na Mkubwa ya uko kwenye industry kwa muda mrefu sana. First kukuona kitu kama hiki kimetokea, unajisikiaje?
Najisikia vizuri kwa sababu mwisho wa siku waliofanya hichi kitu ni wanangu na vile vile ni koo yangu. Kwa hiyo nafurahi na nazidi kuwaombea dua. Sasa wamefanya hivi lakini waje kufanya mafanikio makubwa na watulizane, wasiwe tena na maneno maneno, waendelee wafanye vizuri.
Unahisi kwa hiki kilichofanyika leo kimewajumlisha watu kwa pamoja, yani kimewarudisha wale ma legend pamoja na wasanii wa sasa hivi kwa pamoja, kwa sababu kuna mvutano?
Hichi kimefanyika vizuri maana ndio muona kina AY, muona kina kuna watu kama nilisahau pale mwanzo wale Waswahili, mimi tangu 2001 sijawaona mpaka leo. Lakini leo nimekuja kuwaona hapa. Alafu kuna wasanii wengine wadogo wadogo mimi nasikia kwenye redio tu. Dayo yule nilikuwa sijawahi kumuona na nyimbo zake nampenda, lakini ndo nimemuona leo nikasema kumbe ndo huyu. Kwa hiyo kuna watu wengi nilikuwa siwajui, leo nimewajua.
Ukimtaja Mkubwa Fella ni mtu ambaye yuko kwenye industry ya Bongo Flava kwa muda mrefu na umenyanyua watu wengi sana.
Sana. Sana.
Unahisi Bongo Flava kuna kitu inakudai mpaka sasa hivi?
Mimi ndio chochote, maana mimi mara nyingi nilikuwa natengeneza watu ili mradi waje kupata maisha yao. Sikutengeneza mimi ije kunipa faida. Mimi ile leo tulivyosema Taji Liundi kwamba kuna watu wanatakiwa wapewe heshima, hakuna kama Mkubwa Fella. Pale nimeridhika. Lakini sina maana eti kwamba kwa nini wewe unatembelea gari hili, mwenzio anatembelea Vogue. Huo ni ujinga. Mimi sikuwa na maana ya nije kutembelea Vogue. Mimi nilikuwa najua lazima wanangu niwatengeneze na wao wawe na maisha mazuri kusaidia familia zao, familia, marafiki, ndugu na majirani. Ndio nilikuwa nataka hivyo mimi.
Unahisi wa Tanzania, watu wanamuziki ambao wako kwenye industry wanakupa heshima yako ambayo wewe uko nayo katika muziki wa Bongo Flava?
Heshima kwa kifupi naweza nikasema kwa mkoa wa Dar es Salaam wachache, ila kwa mkoani nashukuru Mungu hakuna mkoa niende mimi watu wasiombe picha, watu wasiombe, wasinipe heshima, wananipa heshima mpaka kuna wengine wanalipia mahoteli mimi nilale. Umeona? Wale wanajua mpaka kuna wengine wananiita wananiambia wewe foundation ulojenga ni kubwa, ilikuwa inatakiwa hata serikali itambue nini ulichokifanya kuanzia hiyo 96 mpaka leo. Umeona? Lakini mimi naweza nikasema kwamba mimi ni mtu wa serikali kusaidia serikali kutengeneza ajira kama hii ya vijana. Maana mwanzo tulikuwa tunapata tabu, watoto wengi walikuwa kwenye ile si mbwa mwitu si nani nani wale. Kwa hiyo sisi tukatengeneza fanya road nam. Sisi tukatengeneza ili mradi watu wafanikiwe. Kufanikiwa maana yake kupata imani kwamba kesho mimi nitapata hela. Kupata hela ndio hii Bongo Flava. Lakini leo wanafanya kazi, wanapata pesa na wengine wanafikiria kuingia waje kupata pesa. Hamna wizi ule tena. Unaona? Kwa hiyo la msingi na mimi ni katika watu niliokomboa kuwapatia ajira. Sidhani kama kuna wengine wanajua, mabosi wengine wanaona kitu cha kawaida, lakini mimi naona ni kitu kikubwa. Hata kwa Mungu naamini nitakuta malipo yangu.
Okay. Well, zamani tunafahamu wanamuziki walikuwa wanapimwa kwenye top 20 zile za radio kujua msanii gani amefanya vizuri, lakini pia sasa hivi tunafahamu wewe ni manager wa Diamond Platnumz. Kuna digital platform mbalimbali. Lakini pia jana tulisikia one of the interview, kuna msanii alizungumza akasema kwamba Diamond alitangaza kwamba atakuwa kwenye trend kuanzia Julai mpaka mwakani mwezi wa kwanza. Lakini pia kuna mtu alikuja akazungumza jana katika interview akasema kukaa kwenye trend msanii anaweza akalipia. Kwa wasanii wengi ambao wanakuwa wako pale kwenye trend wanakuwa wamezilipia. Sasa ubaya ni kukaa kwenye trend alafu ulipie alafu aje msanii mwingine akutoe. Inawezekana kitu kama hicho, Mkubwa?
Labda mimi niseme, unajua Diamond kishakuwa mkubwa. Diamond kwa Tanzania hakuna nataka kufanana naye. Sema ifike tu wakati kwamba kwa sababu binadamu kijana mwenzi wao ndo ana uwezo kila mtu kuzungumza. Lakini mtu alioajiri watu wanafika 150, alafu leo unabishana na wewe hata watu wanne huna, kwa sababu umeona kuna mic mbele unaweza ukazungumza, lakini hawapo sawa na kubishana na huyo mtu. Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa kwamba tuongee tu kwamba muziki huu unaitwa Bongo Flava, kwa hiyo kila mtu ana uwezo wa kuzungumza.
Okay. So far sasa hivi kuna ladha ya Bongo Flava ambayo imechanganywa na mapiano. Unahisi ina add nini katika muziki wa Bongo Flava?
Mimi naona muziki wa mvumo wa upepo, hiyo ya mapiano hiyo ni South Africa. Hapa sisi hapa tumeingia ingia tu, na kwa sababu sasa hivi ujue mawazo mengi, kwa sababu kutafuta hela kunaenda, mtu anakwenda mbio, hutaki mashairi magumu, Huyu demu wake nani? Basi. Unaelewa? Wakati wewe hata wewe mwenyewe zamani huwezi ukaimba demu wake nani ukasema mbona hivi mambo hayo aliyafanya Mr Nice kitambo. Kikuku si nini nini, tukaona kama kitu mbona kafanya vitu vya kitotototo. Lakini sasa hivi ndio tumerudia huko kwa sababu hatutaki mawazo yetu kuyafikirisha sana kwa sababu ya pesa. Lakini sasa hivi Mama Samia Suluhu kaanza kuwaita wadau watuongezee mihela katika misekta binafsi, misekta ya nini huko. Mwisho wa siku tukipata mihela tutataka kupata nyimbo nzuri. Nyimbo nzuri tutajuana nani mkali nani sio mkali. Huu muziki lakini wa mapiano sio wa kufikiria sana. Huu ndani ya miezi 6 unakufa.
Okay. Well, la kumalizia tukuache. Una nini cha kuambia mashabiki wako pamoja na hii ya Moto Band ambayo inaikuja sasa hivi?
Mimi niwaambie tu mashabiki kwamba kutengeneza thamani kunachukua muda. Umeona? Ila kuibomoa siku moja tu. Kwa hiyo la msingi tunawatengenezea thamani hata wale ya Moto Bendi wapya. Na sasa hivi wanafanya vizuri, wanafanya vizuri kwenye mashow. Na mpaka wamepata sehemu za guarantee. Mfano Jumamosi wanapiga sehemu moja Chanika, Mizinga Club huko wanapiga, watu wanajaa kweli kweli. Hata Jumapili nawakaribisha mje pade mapambano muone.
Kilungule.
Pale mapambano ni Buza Mnalani pale. Njoo uone tu. Alafu tunaambia mkubwa juzi uliniambia.
Okay.
Pale wanafanya kama bonanza kuanzia saa 10 mpaka saa 4 usiku. Watu wanakuwa wengi sana.
Okay.
Kwa hiyo tofauti na story unazikuta huko, lakini ukienda ukaangalia kwanza utaona watoto wadogo lakini wanafanya vizuri.
Asante sana.
Mheshimiwa, kwa faida ya wananchi wa Kilungule ambao unaongoza kama mheshimiwa diwani, kama kiongozi ambaye pia upo serikalini, hatujasikia ukizungumzia swala zima la bandari. Kama kiongozi wa kisiasa pia, una lipi la katika comment yako ni
Hapa nilizungumza nikakwambia Mama Samia akafungua. Kufungua manake bandari leo wamekuja wadau wanataka kuwekeza, sisi wengine wanabisha afu hawajui wanachokibisha. Lakini kuna wengine wanagawa labda wanagawa sio viela waje kubisha. Lakini hivi tukae mimi na wewe mpaka sasa hivi tunajua bandari inatusaidia nini? Unaona? Je, mbona tukiangalia huko mfano airport, si kuna kampuni Swissport ile? Si inafanya kazi hiyo? Kwa nini au tatizo Mwarabu kugewa hiyo bandari? Waseme labda matatizo Mwarabu wajue, tujue Mwarabu ndio hatumtaki. Lakini mwanzo Tiski nani nani South Africa wenyewe walikuwepo humo, walikuwa wanaongoza hiyo bandari. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tuwaachie wakubwa wafanye kazi. Na hao wote wanaizungumza wengine hawa ndio wengine wenzetu wametuzidi elimu, lakini hawafikirii kwamba hii tuwakomboe watoto waliowazaa, sio wao. Wao sasa hivi muda ushaisha. Kama labda wanataka hela sasa hivi wachukue, lakini kiukweli kabisa wawaachie watu wafanye kazi, afu tuje kumlaumu mama baada ya kuona matokeo.
Kuna watu ambao wapo wanamuona kama Mkubwa ni mtu ambaye sasa hivi sasa anastahili kuwa hata kuwa mbunge Temeke huko, kwa sababu umekuwa ni kiongozi wa muda mrefu, watu wanakupenda pia, umeisupport kuanzia sanaa, michezo. Watu hao unaambia nini hasa ambao watu wanakupenda, wanatamani ukuone siku moja ukichukua hata fomu ya ubunge 2025?
Mimi labda nizungumze kwamba mimi wazo la ubunge bado sina. Sina kwa sababu gani? Sikuomba mamlaka nipate mamlaka. Nimeomba mamlaka kusaidia watu kama hivi nilivyoamua kusaidia Bongo Flava. Kwa hiyo niliomba kule, niliona hakuna barabara ya lami, hakuna zahanati, hakuna ofisi ya kata. Yaani vitu vyote vya serikali vilikuwa hakuna. Lakini katika uongozi huu wa Mama Samia nimepata bilioni 16, nimetengeneza barabara ya lami. Bilioni 16. Nimepata milioni 150, nimejenga zahanati. Nimepata milioni 400 nimetengeneza sekondari. Ilikuwa hakuna. Nimepata milioni 450 nimetengeneza shule ya msingi mpya. Kulikuwa na shule tatu tu, tunatakiwa tuwe na shule ya 4. Nimetengeneza, inaitwa Martin Lumbanga. Nimetengeneza, tumepata. Kwa hiyo mimi nawashangaa hawa watu, Mama Samia afanye vipi? Mimi kwenye kata yangu ukipiga mahesabu tumepata jumla bilioni 28. Sasa mpaka naambia nyinyi, mbona zamani kulikuwa hakuna? Tumwache mama afanye kazi. Yaani ukiangalia unamuona kama kwa sababu labda jinsia au kwa sababu mama katokea labda koo ndogo, huwezi kujua. Lakini kuna watu wengine zamani unaona watu wanapigwa backup kubwa na watu wengine, lakini mama peke yake yuko peke yake. Na sisi ndo mfano, mimi ndo mtu wa Temeke, ndo wenye bandari yetu. Kwani sisi tusilalamikie bandari yetu? Ukae wewe mtu wa Arusha ulalamikie bandari, wewe mtu wa Mbeya ulalamikie bandari, wakati bandari ya kwetu sisi Temeke, japokuwa ni jambo la kitaifa, lakini je, sisi watu wa Temeke mbona tulalamiki? Tunaona maboresho makubwa, lakini zamani kila mtu anapenya anapenya anaiba, anapenya anapenya anaiba.
La mwisho hili hapa, wewe kama kiongozi sasa ambaye unaongoza msanii mkubwa Tanzania Diamond, kuna watu ambao wanaona kama Mkubwa ana uwezo wa kumshawishi Diamond mwaka huu akaweza Pata ndoa yake na Zuchu ama na mtu mwingine ambaye unaona anafaa. Lipi katika hili katika kumsimamia Diamond?
Kwanza mimi niseme Diamond namsimamia muziki wake. Diamond simsimamii mapenzi. Hilo lijulikane hilo. Halafu chengine siwezi kumshauri bwana hebu muoe Zuchu, siwezi. Sikuweza kumshauri wakati wa muoe Wema, sikuweza kumuoe Penny, sikuweza. Yaani wale wote wa Diamond waliopita na mimi nilikuwepo miaka yote hiyo. Umeona? Kwa hiyo sijawahi kumshawishi kwenye mapenzi. Mimi namshawishi hiyo ngoma kali karekodi. Hiyo ngoma hebu tusikilize nzuri, hiyo ngoma mbaya. Unajua kuna nyimbo zingine rekodi mbaya. Sio zote tunazozitoa. Umeona?
Na kwenye logo namwambia
Bwana hiyo mbaya isitoke na itoki. Umeona? Na kuna siku moja mimi nilimwambia mbaya alafu nikabugimie.
Ikaanza.
Ikawa nzuri, akaniambia mkubwa unaona?
ngoma gani hiyo?
Alirekodi tena Nigeria ile ngoma, video yake ilifanyika Nigeria.
Ni hizi za kwenye 4.
Kwenye 4 nam. Mimi nikamwambia bwana ile kama amekaa na wanajeshi.
Ah, fine.
Fine namwe. Mimi nikamwambia ngoma gani hiyo ngoma mbaya bwana, akaniambia mkubwa utaona. Na kweli nimeona. Kwa hiyo la msingi hatuwezi kusema kwamba vitu vyote mimi ni mshauri. Mimi namshauri sana muziki tu kwa sababu ndio ninaosimamia. Labda ndoa, labda bi mkubwa ukaenda kuongea naye anaweza kukuja.
Asante sana mkubwa kwa muda wako.
Nashukuru sana.